Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi hivi vya fiqh ya hajj au sheria mbalimbali za ibada ya hija, kipindi ambacho lengo lake ni kukumbushana baadhi ya sheria muhimu zinazohusika na ibada hii ya hajj, ili mahujaji waweze kuzikumbuka na kuzifanyia kazi katika ibada yao ya hija ya mwaka huu insha Allah, ili tuweze kufikia kwenye malengo ya ibada zetu tunazozifanya. Na katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumza mambo ambayo haji anaruhusiwa kuyafanya, mambo ambayo kuna baadhi ya itikadi kwa baadhi ya watu kwamba hayaruhusiwi kufanyika, lakini ukiangalia katika sheria unaruhusiwa kuyafanya. Kwa hiyo tukayataja hayo kama mashekhe zetu walivyoyataja, na leo tunaingia kipengele muhimu sana ambacho ni namna ya kutekeleza hija kupitia mfumo wa tamattu. Kama tulivyoona katika maelezo yaliyotangulia kwamba utekelezaji wa ibada ya hija umegawanywa katika mifumo mitatu. Kuna mfumo ambao unaitwa tamattu, kuna mfumo unaitwa qiran, kuna mfumo unaitwa ifrad. Kila mfumo una namna yake, japokuwa kuna kufanana baadhi ya mambo mengi tu. Sasa mfumo ambao uko kipekee kidogo zaidi ni mfumo wa tamattu. Na mfumo huu kwa mujibu wa maelezo ya wanaochuoni wanasema kwamba ndio mfumo bora katika ile mifumo mitatu ya kutekelezea ibada ya hija, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alitumia mfumo huu na aliamrisha watu watumie mfumo huu. Kwa ujumla ndio mfumo bora, na hata wewe mwenyewe ukiuangalia ni ndio bora, kwa sababu hata kiusumbufu huu na usumbufu wake ni mchache kiasi. Tuangalie mfumo huu, alafu inshallah tutakuja kuona na mifumo mingine jinsi ilivyo. Mfumo wa tamattu kama tulivyoeleza ni kwamba ni kuifanya ibada ya hija pamoja na umra, lakini zote ukazifanya katika wakati wa miezi ya hija, lakini ukaanza na ibada ya umra. Yani ukaanza umra ndani ya miezi ya hija, alafu baadaye ukaja ukaleta hija katika mfungo tatu ile kuanzia tarehe 8 na kumalizia. Mfumo huu ni tofauti na qiran. Qiran ni hija na umra pamoja, zinachanganywa pamoja, kila kitu ni kimoja. Mfumo huu ni tofauti na ifrad. Ifrad unafanya hija tu peke yake bila kuchanganya na umra. Sasa ukiangalia mfumo huu unataka kufanana kidogo na qiran, kwa maana hija na umra zinafanyika zote, lakini mfumo huu unatanguliza kwanza umra, kisha unaimaliza, unatoka kwenye ihram, unakuwa katika hali ya kawaida, unaruhusiwa kufanya mambo mengine yote. Halafu inapofika tarehe 8 Dhulhijja unatia nia ya haji, unatekeleza mambo ya hija, unamaliza, unakuwa wewe umefanya umra na hija katika kipindi cha hija, na zote kila moja umeitekeleza katika wakati wake. Sasa tuangalie haji anatakiwa kufanya nini ili kuutekeleza mfumo mzima. Kwanza kabisa anaanza umra. Haji anapofika miqat, akiwa nia yake aliyoikusudia huko nyumbani kwamba atafanya tamattu, anapofika miqat atafanya yale mambo yote tuliyotaja Kwa maana kwamba ataoga, atajitia manukato kabla ya kutia ihramu hiyo, lakini manukato atatia kwenye kichwa na ndevu, na atavaa nguo zake za ihram. Na akishamaliza hapo, kwa upande wa mwanamke atavaa hijabu yake vizuri. Baada ya hapo kama ni wakati wa swala ya faradh atakwenda kuswali swala ya faradh. Kama sio wakati wa swala ya faradh, kama ni wakati wa swala ya sunna, basi ataswali sunna. Kama ni dhuha ataswali dhuha. Kama sio wakati wa dhuha, basi kama amechukua udhu ataswali rakaa mbili za udhu. Kama atakuwa ameingia msikitini ataswali tahiyatul masjid. Baada ya swala yoyote ile itakayokuwa, iwe faradhi au sunna, baada ya swala ndio sasa atatia nia yake. Lakini pia kuna jambo ambalo tutakiwa tulisisitize kwamba hakuna sunna maalum kwa ajili ya ihram. Ndio maana tunasema kwamba atafute sunna iliyopo wakati ule aswali, alafu baadaye kama kuna faradhi basi aswali faradhi. Akishamaliza swala hiyo, hapo atatia nia yake ya umra. Atatia nia ya umra. Baada ya kumaliza kutia nia, ataleta talbia, atasema labbaik allahumma umra, alafu ataendelea labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, mpaka mwisho wa talbia. Hapa kuna baadhi ya mambo ambayo ni vizuri kuyataja kwamba talbia kwa wanaume ni sunna kunyanyua sauti zao, wasiseme sirisiri. Wanawake ndio wanatakiwa wasinyanyue sauti zao, lakini wanaume wanyanyue sauti. Na ataendelea na talbia zake hizo huku yuko safarini sasa, anatoka pale miqat anaelekea Maka. Mpaka atakapofika Maka ataendelea na talbia zake, lakini anapoingia msikitini atasoma dua ya kuingia msikitini. Akishamaliza kusoma dua kuingia msikitini, kama bado Kaaba iko mbali, ataendelea na talbia mpaka atakapofika sehemu ya kuanza ile tawafu, ambapo atakapofika Al-Kaaba kwa ajili ya kuanza tawafu, hapo talbia zitakatika. Ataacha talbia na ataanza taratibu za kufanya tawafu. Taratibu za kufanya tawafu kama tunavyofahamu, kwanza kabisa nini ile ihramu yako ulivyoivaa, unatakiwa ulitoe bega moja, bega la kulia ulitoe, kwa maana liwe nje. Ile ihramu ya juu, ile nguo ya kujifunika juu ipite chini ya kwapa la kulia na ifunike bega, ncha mbili zote zije kwenye bega la kushoto. Hii katika lugha ya kisheria wanaita ittiba. Kujifunga hivi, sijui Kiswahili inaitwaje, wengine wanasema kujitanda kibora na maneno kama hayo. Almuhimu ni kwamba bega moja linatakiwa ulitoe nje na bega moja huo umelifunika na sehemu yote umeifunika vizuri. Kuna tabia watu wanakuwa hawajali namna ya kuvaa ihramu, utakuta mtu jitumbo liko wazi nini, sio vizuri. Muislamu unatakiwa ujistiri vizuri. Naam. Baada ya kuiweka ihramu yake hiyo vizuri, atafuata taratibu za kwenda kulibusu Hajarul Aswad kama inawezekana, kwa maana kama hakuna msongamano unaweza kwenda ukalibusu Hajarul Aswad, halafu ndio ukaanza tawafu yako. Kama imekuwa ngumu, basi usisongamane, usiwavuruge wenzako kwa ajili ya kwenda kubusu Hajarul Aswad. Inatosha kama unaweza ukaligusa kwa mkono, basi liguse halafu ubusu mkono wako. Kama huwezi kubusu, yani huwezi kushika kwa mkono, haikuna uwezekano wa mkono wako kuingia kutokana na msongamano, basi utaashiria na hautoubusu mkono. Ukiashiria hamna kubusu mkono. Baada ya hapo utasema bismillah Allahu akbar, na utaanza tawafu yako. Tawafu inaanzia kwenye Hajar al-Aswad.
Kwenye Hajar al-Aswad si lazima pale pale kwenye Hajar, mwelekeo wa Hajar al-Aswad. Zamani kulikuwa kumewekwa mstari kuanzia pale kwenye Hajar al-Aswad mpaka kugonga kule kulikoanza jengo la msikiti. Lakini mstari huu ukawa unaonekana kwamba unaleta msongamano, kwa sababu kila mtu anataka asimame pale juu ya mstari ndio aanze. Hii ikaonekana kulingana na tafiti mbalimbali zinazofanyika ndani ya Masjid al-Haram katika kipindi cha Hija, ikaonekana huu mstari unaleta msongamano, ukafutwa, na leo hii hakuna mstari. Sasa ni wewe haji kujitahidi kwamba hapa mimi nimekaa sawasawa na Hajar al-Aswad, hapa ni mwelekeo wa Hajar al-Aswad, anza tawafu yako hapo. Na wanasema ni sunna katika kama mtu anafanya tawafu al-qudum. Tawafu al-qudum tutakuja kuziangalia inafanyika wapi, inafanyika kwenye wakati gani. Ni sunna zile mara tatu za mwanzo, mizunguko mitatu ya mwanzo kwenda kwa spidi kidogo, spidi ambayo haitawasumbua watu wengine wala haitadhuru watu wengine, kama kuna uwezekano wa kufanya hivyo. Ukiona uwezekano hakuna hivyo, basi nenda vile inavyowezekana. Baada hapo ataendelea kutufu mpaka akamilishe mara saba, ahakikishe kwamba Hajar al-Aswad analiweka upande wake wa kushoto, au al-Kaaba kwa ujumla unaweka katika upande wako wa kushoto wakati unazunguka. Usikuwa makini, usije kutokana na msongamano ukageuzwa ikawa sasa unaiangalia al-Kaaba unaifesi hivi afu unazunguka hivi, utaitia kasoro tawafu yako. Hakikisha al-Kaaba inakuwa upande wako wa kushoto. Naam. Hapa wakati mtu anazunguka anatakiwa aombe dua mbalimbali, amtaje Mwenyezi Mungu kwa dhikri mbalimbali anazozijua na dua anazozitaka. Kwa unataka kumuomba Mwenyezi Mungu kitu chochote, ni wakati wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu, na wala usifuatishe yale mambo wanayofanya baadhi ya watu kwamba kila mzunguko una dua yake maalum, kila mzunguko una dua yake maalum, na wewe ukaona kundi linapita na wewe ukaanza kujiingiza, unaitikia vitu usivyovijua maana yake. Hapana, usifanye hivyo ndugu yangu. Wewe muombe Mwenyezi Mungu hata kwa lugha yako ya Kiswahili. Wewe omba. Kama Kiswahili pia unaona kinakuchanganya, unataka kuomba Kisukuma, omba. Unaona labda pembeni kuna Waswahili wanakusikia unaomba nini, basi omba Kisukuma. Lakini pia hakuna tatizo hata mtu akikusikia wewe unamuomba Mola wako bwana. Naam. Omba dua, fanya adhkari mbalimbali. Kama unataka kusoma Qur'ani pia unaweza ukasoma Qur'ani, lakini kila unapofika ile nguzo ya Ar-Ruknul Yamani inaitwa, ambayo ndiyo iko karibu na Hajar al-Aswad. Yani ukitoka ncha, yani pembe hii ya Al-Kaaba unakwenda kwenye pembe ya Hajar al-Aswad, basi pembe hii inaitwa Ar-Ruknul Yamani. Unapofika hapa, ukishaipita tu kidogo hii kona, unaanza kusema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, mpaka unapofika kwenye Hajar al-Aswad. Pale unaanza mzunguko mwingine, unaendelea na dua zako na adhkari zako. Kumbuka hiyo ni tawafu ya umra. Ukimaliza hapo sasa tawafu, ushazunguka mara zako saba kwa system hiyo tuliokueleza. Baada ya hapo unatakiwa kuswali rakaa mbili za tawafu. Rakaa mbili za tawafu zinaswaliwa nyuma ya makamu Ibrahim. Kuna alama pale ambayo utaiona, kuna kidude kama kamnara fulani hivi upande wako wa kulia kama umesimama Hajar al-Aswad, upande baada ya Hajar al-Aswad kama unaelekea unazunguka hivyo utakuta kidude hivi kama kimnara fulani, pale ndipo makamu Ibrahim. Sasa unatakiwa kuswali wewe rakaa mbili zako nyuma ya ile ya makamu Ibrahim. Lakini nyuma makamu Ibrahim sio kwa maana kwamba ni pale pale, yani nyuma tu ya ule mnara.
Ikiwezekana kama umeenda kufanya tawafu katika kipindi ambacho hamna watu, swali nyuma hicho kimnara. Lakini kama kuna watu wamejazana pale, watu wanafanya tawafu, jiepushe, usiwaudhi watu wala wewe usijiweke sehemu ukaudhiwa. Nenda ili mradi unakuwa uko nyuma makamu Ibrahim, hata kama ni mwisho wa msikiti. Na pia wanaochuoni wanasema ukikosa nafasi kabisa kwa nyuma ya makamu Ibrahim, swali popote ndani ya msikiti wa Masjid al-Haram. Ukishai katika swala zako hiyo au katika swala yako hiyo ya makamu ya rakaa mbili za tawaf nyuma ya makamu Ibrahim, utasoma suratul Fatiha rakaa ya kwanza na kuli ya ayyuhal kafirun, na katika rakaa ya pili utasoma Fatiha kama kawaida na kul huwa Allahu ahad. Hii ndio bora, lakini kama utasoma sura nyingine pia haitakuwa na tatizo, swala yako itaswihi. Naam. Baada ya kumaliza hapo, unaelekea sasa ile sehemu ya Swafa, kule watu wanakotembea ile Swafa na Marwa. Yani umeshamaliza rakaa mbili za tawafu, na kama pia itakuwa vizuri kama haujafunga basi unywe maji ya Zamzam kabla ya kwenda kule kwenye masa. Ukimaliza rakaa zako mbili zile, kunywa maji ya Zamzam, na ikiwezekana kunywa vizuri mpaka ushibe. Baada ya hapo utaelekea kule Swafa. Ukifika Swafa nako kule, kitu unachotakiwa kukifanya, unatakiwa kwanza kutembea kati ya Swafa na Marwa mara 7. Mara ukitoka Swafa mpaka Marwa ni mara moja, ukitoka Marwa mpaka Swafa ni mara ya pili. Kuna watu wengine wanajisumbua sana, utakuta mtu anatembea Swafa Marwa, Marwa Swafa, ndo anahesabu moja. Sasa hii ndugu yangu utaumia, kile kipande ni kirefu sana. Na sunna ni kwamba ukitoka Swafa mpaka Marwa ni mara moja, kutoka Marwa mpaka Swafa ni mara ya pili. Kwa hiyo ukianza Swafa utamalizia Marwa. Na utaratibu unaotakiwa hapa ni kwamba ukishafika ile eneo la Swafa, unapokiangalia kile kimlima kipo, ziko alama za ule mlima mpaka sasa hivi, lakini kwa sababu ya pamejengwa basi kumewekwa design fulani ili watu wasiumie na nini, yani kumewekwa kama mtelezo mtelezo hivi, lakini ni asili yake ni mlima. Kwa hiyo bado ile alama ya mlima ipo. Utaielekea ile alama ya mlima, halafu utasoma aya hii inayosema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Baada ya hapo unatulizana kidogo, unausemesha moyo wako kwa kuusemesha, kwa maana unahudhurisha nafsi yako na moyo wako na akili zako zote kwamba pale unaanza kutembea kwa ajili ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili nyingine. Yale matembezi baina Safa wal Marwa ni katika kuadhimisha, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye aliamrisha kupitia mtume wake, kupitia Qur'an na kupitia sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani yeye ndiye aliamrisha kutembea pale. Kwa hiyo unapotembea, tembea huku hisia zako zikiwa zina unahisi kwamba unamtukuza Mwenyezi Mungu. Sio unatembea kwa maana unafanya mazoezi, kwa sababu kuna watu wengine wana kile kipande kile wasema yale mazoezi tosha yale, mtu anakaa anafanya mazoezi. Hapana, usitembee kama unafanya mazoezi. Tembea ikiwa unamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na usemeshe moyo wako ulikumbuke hilo. Na unapo baada ya kuhudhurisha hizo hisia, unaelekea Al-Kaaba. Pale pale Swafa unasimama ukiwa umeelekea Al-Kaaba, ukiwa unanyanyua mikono yako juu na unaleta takbira, unasema Allahu Akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu nasara abdah, la ilaha illa Allah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Haya maneno utayasema huku umeelekea Al-Kaaba.
ukiwa umesimama katika kilima kile cha Swafa. Kisha baada ya kusema maneno hayo utaomba dua unavyotaka. Na kitendo hiki unatakiwa ukirudie mara tatu au hata zaidi kadiri utakavyoona. Unasema hayo maneno Allahu Akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, mpaka mwisho. Halafu unaomba, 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 ukimaliza unarudia tena mpaka utakapojiona mwenyewe kwamba hapa inatosha, acha nianze. Baada ya kumaliza unashuka sasa kwenye kilima kile, unaanza kutembea kuelekea Marwa. Utaelekea ukiwa unafanya dhikri mbalimbali. Hakuna dhikri maalumu ya kila mwendo, bali utaleta dhikri yoyote ile ambayo unaitaka na kuomba dua zako unazozitaka. Na utakapofikia kwenye alama ya kijani, kuna taa pale za kijani, kuna sehemu fulani kuna taa za kijani, ziko mara mbili, zinaanza hapa alafu pale mbele napo zipo tena, kwa maana kile kipande kile kwamba kinamalizika, kinaanzia hapa kwenye taa za kijani hizi, kinamalizikia hapa kwenye taa za kijani hizi za pili. Hapo utakapofika unatakiwa ukimbie kidogo, yani usitembee mwendo wa kawaida, unatakiwa ukimbie. Lakini hili ni kwa wanaume tu, sio kwa wanawake. Wanawake wataendelea kutembea katika hali ya kawaida. Kwa hiyo utatembea kuanzia taa za kijani za kwanza, utakimbia kuanzia taa za kijani za kwanza mpaka ukifika taa za kijani za pili, una stop kukimbia, unatembea katika hali ya kawaida na unaendelea mpaka unafika Marwa. Ukifika Marwa unapanda pale katika kile kimlima cha Marwa, unaelekea Al-Kaaba, unanyanyua mikono yako, unasema kama ulivyosema ulivyokuwa Swafa, na hii inahesabiwa ni mara ya pili. Yani unapoanza sasa kushuka kuja Swafa, hii inahesabiwa ni mara ya pili. Unapomaliza sasa, unapomaliza kufanya hiyo Swafa, kutembea hapo baina Swafa wal Marwa mara saba hizo, utakwenda kupunguza nywele zako. Kuna kupunguza ama kunyoa, lakini kama umetia nia yani kama ni wakati wa hija, kwa maana utafanya hija, ni vizuri ukapunguza ukiona kwamba hapata kuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuota nywele. Lakini kama umeifanya umra yako katika muda ambao una uhakika mpaka ingefika wakati wa hija nywele zitakuwa zimeota, wewe nyoa tu. Kunyoa ni bora kuliko kupunguza. Kwa hiyo kwa mfano mtu amefanya umra, ameingia Maka mfungo mosi labda tarehe 10, 12, 13, mpaka hija anakuja kuianza, anakuja kuingia kwenye mambo ya hija tena tarehe 8 mfungo 3. Kwa nini upunguze? Hapo unanyoa tu, kwa sababu kunyoa ni bora. Lakini pia ukitaka kupunguza utapunguza. Baada ya kumaliza kunyoa hapo, umra yako itakuwa hapa imekamilika. Umra hapa itakuwa imekamilika, na hapo utakuwa tayari umeshatoka kwenye ihram. Kwa maana kwamba wewe sasa yale mambo ambayo ilikuwa ni haramu kuyafanya kwako kwa sababu ya ihram, yote yameshakuwa halali. Yani yale ya halali uliyokatazwa kuyafanya kwa sababu ya ihram yatarudi, yatakuwa ni halali kwako. Kutakuwa tena hakuna jambo ambalo ni la haramu. Utaishi katika hali ya kawaida, utavaa nguo zako. Kama umekwenda na ahli yako, mnakuwa mna ruhusa ya kufanya chochote kile cha mume na mke bila matatizo yoyote. Na utakaa hapo, utakaa katika hali hiyo mpaka itakapofika tarehe 8 ya mfungo 3. Hapo sasa ndio unakuja kuingia sasa katika mambo ya hija kama insha Allah tutakavyoeleza katika kipindi kijacho. Kumbuka kuwa hapa wewe unafanya tamattu. Huu ni mfano wa kufanya tamattu. Tamattu umesema kwamba unaanza umra kwanza, alafu baadaye unakuja kuingia kwenye hija. Sasa hapa wewe umeshatoka mikati, ushatia nia, ushaleta talbia, umesafiri mpaka umefika Maka, umefanya umra yako, umemaliza. Hapa sasa ni halali kila kitu chako, kila kitu ambacho kilikuwa ni kimeharamishwa. Kwa hiyo sasa uko katika hali ya kawaida, unasubiri tarehe 8. Kwa hiyo maadamu unasubiri tarehe 8, na sisi insha Allah tutaishia hapa, tuisubiri hiyo tarehe 8 ikifika, tuje tuanze na wewe mwendo wetu wa kuelekea Mina au kuelekea kuingia kwenye vitendo vya hija.
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie haya tunayoyasema katika mizani za amali zetu njema, atusamee pale tunapokosea na atupe taufiki ya kuwafanyia kazi yale ambayo tunayapatia. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi.